Jambazi wakubwa nyinyi. Nyosha mikono juu. Nasema nyosheni mikono juu. Samahani afande, sisi sio nyamaza na kuzibua mbwa wewe. Walitutia pingu na kisha walitupandisha kwenye gari yao, na baadaye sasa wakafanya msako kwenye chumba kizima. Bahati nzuri hawakuweza kabisa kuwa na chochote, na kisha wakaja fasta wakatupeleka kituoni. Tukiwa njiani walianza kutukanyaga kama sponge, na walikuwa wanataka tuzungumze kwamba tumeiba na pesa iko wapi. Hakuna kati yetu aliyekiri kwamba kaiba na alikuwa ni jambazi. Ndipo sasa walipoapa kwamba watatuua kule kituoni. Tulifika kituoni na kisha tulishushwa kwa mateke na vilungu kweli kweli. Jamani, mnatuua bure tu, sisi sio wezi jamaa. Panda ngazi, panda ngazi, pumbavu nye. Tuliburuzwa na kisha tukaingizwa kwenye chumba cha giza ambacho hiki kilikuwa na harufu ya mikojo. Hapo ndipo sasa tuliposhushwa kichapo mpaka tukajikuta tumezirai kabisa, lakini bado hatukuzungumza chochote kile. Afande wapumbavu kabisa, hawataki kuzungumza eti. Achana nao kwanza. Walituacha ndani na kisha wakaita mmoja mmoja na kuchukua maelezo yake. Tukarudishwa ndani na kisha tukaomba msaada wa simu ili kusudi tutoe taarifa nyumbani. Nilimtaarifu mama, lakini kwa kuwa ulikuwa na usiku alisema kwamba mpaka kesho. Tulilala pale pale kwenye kituo mpaka kesho yake kwenye mida saa 4 asubuhi ndipo sasa walipokuja kutudhamini. Mara baada ya mdhamana paroko kukubaliana kabisa na maamuzi hayo, ndipo aliposema kwamba watupeleke mahakamani. Kichwa changu kilichanganyikiwa kweli kweli mara baada ya kusikia neno mahakama. Hatimaye sasa tulipelekwa mahakamani na kisha tukasomewa mashtaka na baadaye tukapewa dhamana ya watu wawili wawili kila mmoja. Kesi yetu ilipigwa tarehe ya mwezi mzima. Tulipofika nyumbani tulikuta watu wamekusanyika na walikuwa wanatutumu kumvamia paroko. Nyie vijana, tabia ya kuteka watu mmeanza lini? Sisi si watekaji kabisa. Subiri tu, baadaye tutawaelewesha. Tulikimbilia getoni na bahati nzuri pesa tulizikuta zipo kama zilivyokuwa. Sasa mnajua kabisa kwamba hii kesi itatufunga eh? Mimi mwenyewe tangu nianze shule sijawahi kabisa kutegua hata kitendawili. Je, mahakamani itakuwaje? Usiogope. Mahakama ipo huru tu na tunaweza kushinda kesi vizuri kabisa. Mimi naona tukampigie magoti tu paroko na tumrudishie pesa yake ambayo tumeichukua. Kurudisha pesa mimi uko sipo kabisa. Yaani bora nifungwe tu, lakini pesa siwezi kurudisha. Oya mazee, nimekumbuka kitu hapa, kesi yetu imeisha hapa. Bangi zako na wewe. Kitu gani hicho sasa ambacho umekumbuka? Kwani wewe una undugu na yule hakimu kule mahakamani? Yaani hapa kilichopo ni kuvujisha video yake kipande kimoja na tumpatie masharti afute kesi ama turushe video yote. Haisemi kwamba una akili kinoma yani. Yaani hapa kwa staili hiyo hawezi kabisa kutoboa. Hebu nirushie kwa dada yetu Marekani kule tumtumia saidi ya kupost, maana na watu wengi kweli kweli. Kweli kabisa yani, tena yule huwazi hivi kabisa yule. Tulituma video ile kipande kidogo na kisha dada yetu akaipandisha hewani muda ule ule. Aise, ndani ya dakika 10 ilikuwa na komenti zaidi ya 1000. Watu walianza kuhaha kweli kweli kutafuta furu video. Utafikiri walikuwa wanatafuta madini hivi, lakini bado hawakufanikiwa kabisa kuipata. Kesho yake ndiyo ilikuwa ni habari ya mjini, kila kona, kila eneo ilikuwa ni yeye tu. Paroko ile video ilimfikia na kisha alisema, kuna watu wanataka kunichafua mimi. Kuna video chafu ambayo wameiedit na kuisambaza mitandaoni. Naomba mpuuze kabisa video hiyo na wala sio mimi. Mara baada ya kusikia utetezi huo sasa, yule mtu aliyekuwa ameiposti akauliza watu wake kwamba wako tayari kwa part 2 yake. Aisee, watu walidodosha namba za WhatsApp wakiomba kutumiwa video ile furu. Paroko mara baada ya kuona hiyo posti sasa hakuzungumza tena. Hakuzungumza tena na waandishi wa habari na huku tulikuwa tunasubiria tumrejesho. Nilijituliza na kisha nikiwa mtandaoni ndipo sasa nilipokutana na binti Salome ambaye huyu alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa na umri wa miaka 20. Tulipanga tukutane sehemu kusudi tuzungumze mawili matatu na huku ikiwezekana tufunge ndoa kabisa, lakini bado sikuwa na imani tena na wanawake. Lakini nilikuwa nawazia tu kesi yetu ambayo bado ilikuwa mahakamani. Tulichati kwa sana, lakini wenzangu walikuwa wananicheka tu na kusema, yaani mzee unatafuta mchumba mtandaoni alafu nakubali kabisa haraka kama hivyo? Shauri yako, siku moja utapata majiri mitandaoni humo. Kauli hiyo ikanikatisha moyo kabisa, lakini kwa kuwa Salome alikuwa ananipigia simu kila mara na kwa nilikuwa sina mtu wa kuweza kuniliwaza, nikajikuta niko nakoma hivyo hivyo tu, na huko nilikuwa naomba siku zikimbie tuweze kuonana. Salome alikuwa anaendelea tu kuzitesa hisia zangu mpaka nikawa nashindwa kabisa kujizuia.
Jumamosi ilipofika tulikutana na kwa alikuwa anaonekana mrembo kweli kweli mpaka nilikuwa namshangaa. Aliniambia kwamba twende hotelini, jambo ambalo sikulikubali kabisa kutokana na hali yangu ya kiuchumi. Salome alijitamba kwamba gharama zote atalipa yeye, kwa hivyo nisiwe na wasiwasi kabisa. Tulikwenda na kisha tulifika chumbani, ndipo sasa alipoanza kuchukua simu yake na kuniambia kwamba tuchukue video. Kitendo hicho kikanifanya niingiwe na wasiwasi, na kwa alikuwa anataka kwamba tuanze mechi alafu tujirekodi. Niliaga kimya kimya kwamba naenda bafuni, ndipo sasa nilipopita mazima na huko nilikuwa siamini kabisa. Paroko mara baada ya kuwa na tangazo la kuachiwa part 2 ya video yake iliyokuwa inamuonyesha mwanzo mwisho, alinywea kabisa mpaka akawa anakosa nguvu ya kwenda kanisani kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Siku moja sasa nikiwa nyumbani, katekista alifika na kisha akaniambia alikuwa na mazungumzo na mimi. Hodi. Karibu baba. Asante, na kwa kuwa nawahi sana basi ngoja tuzungumze jambo. Jambo gani tena? Jana wangu, kuna video moja za baba paroko zinasambaa sana mitandaoni, lakini pia nasikia kuna part 2 yake nataka kuachiwa. Ninachowaomba nyie kama watoto wangu, msiweze kabisa kufanya hicho kitu. Na ile video ambayo ishatuma tayari tutaangalia jinsi ya kulifanyia kazi hilo jambo, lakini pia ni aibu sana kwetu sote viongozi wa parokia. Na kikubwa zaidi, baba askofu akigundua swala hili tutaibika wote na tunaweza kufungiwa hata huduma. Naomba sana vijana wangu, tena sana, wote ni binadamu, tunakosea. Sawa, nimekuelewa, lakini kwa nini sasa tufungulie kesi ya uongo mahakamani? Kama yeye anataka yaishe, basi afute kabisa kesi mahakamani, na tena kwa gharama zake zote. Hilo tu, wala msijali kabisa vijana. Mimi nitampigia simu sasa hivi, na tukitoka hapa tuongozane kabisa mpaka mahakamani, kesi itafutwa. Tuliongozana kweli, kisha paroko alifuta kesi mahakamani na kisha tukapeana mikono kuwa kitu kimoja. Niliwataarifu wenzangu kwamba sasa tuko huru kabisa, kwa sababu kesi ile ilikuwa imeshafutwa, na kwa kuwa video ile ilisambaa sana, kumbe baba askofu wa jimbo aliweza kuiona na aliona kwamba ilikuwa haijaeditiwa bali ilikuwa ni original kabisa. Kitendo hicho alikilaani kweli kweli, na kisha paroko hatukumuona tena parokiani. Sijui kama alifutwa kazi ama alihamishwa. Watu mara baada ya kuondoka kwa paroko walifurahia kweli kweli, na huku wengi walikuwa na mtumo kwamba alikuwa anatembea na wake zao, hasa wale ambao walikuwa wanaonyesha kuwa walikuwa na nyadhifa fulani. Maisha yalizidi kuendelea mbele hivyo hivyo, na kisha nikamwambia mama nitafutie hata mchumba, maana kila ambapo nilipokuwa nagusa ilikuwa ni moto tu. Na sasa hivi nilikuwa na imani kwa sababu paroko aliyekuwa mbaya wangu alikuwa ameshaondoka tayari. Siku moja sasa nikiwa nyumbani bila aibu yoyote, Neema alikuja na kwa mabega yake alikuwa amechongoka na ngozi imekunjamana kweli kweli kama mtu mwenye utapia mlo hivi. He, unatafuta kitu gani hapa Neema? Jamani, mimi nakupenda David. Sema nilipitiwa tu na shetani. Kwa hivyo nataka kitu gani sasa? Nataka turudiane kama mwanzo alafu tufunge na ndoa. Hivi Neema, unanichukuliaje mimi? Naomba uondoke tafadhali, ondoka sasa hivi kabla sijachafukwa. Nilinama chini na kisha nikaokota rungu langu na kutaka kumpiga nalo, lakini akaniwahi na kisha akakimbia, na huku alikuwa kama vile anapeperushwa na upepo hivi. Mpaka muda huu bado najiuliza tu, yupi ambaye atanifaa na kunipatia raha ya milele? Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoa Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Makirauriani. Mimi naitwa Felix Mwenda. Kwa simulizi kama hizi tukutane hapa hapa.